Nisiplay.
Usiplay.
Okay, ngoja tunaangalia hii namba ya kwanza afu tunaipigia.
Ni rafiki yangu.
Tujue huyu rafiki yake ataanza na kauli gani. Tusikie tu alo, ile alo. Kwa sababu kuna kuwaga alo fulani.
Ni mwanamke.
Eh. Eh bana, mwanamke anamsave kaka. Jamani.
Nifikiri hii namba ya kwanza sasa.
Okay, tunapigia hii namba. Pop. Call hii hapa. Mbona kama unaogopa, kama unatishika hivi?
Siogopi, siogopi, siogopi.
Eh, hii hapa hii. Eh.
Halo.
Yes, bana, hii hapa ni MT Tiger TV kama kawa kama kawaida. Yeah. Mtangazaji wako anaitwa Alpha OG au Alpha Maunyama. Yeah, bana, siku ya leo bana niko na bidada moja amazing sana kama mnavyomuona. Yeah, alifanya vizuri kempu nyumbani kule TZ. Yeah. Kuna watu wengi ambao wajui majina yake na pia kuna wengi ambao wanajua majina yake. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajui majina yake kwa siku ya leo mtayajua yote, kama labda ana majina 10, 11, 12, yote mtayajua kwa siku ya leo. Yeah, tutakwenda kupiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi upande wake. Yes, dada, mambo vipi?
Poa, mzima
Mzima wa afya?
kabisa.
Actually,
Amini hicho kitu.
uko guda?
Niko sawa.
Yes, watazamaji wanataka kujua majina yako, unaitwa nani?
Mimi ni pisi ya brand.
Pisi ya Brand.
Amani tu.
Kwa hakuna jina lingine kama labda jina la ambalo labda ulipewa na watu wengine ama labda ulipewa nyumbani au labda ndo hilo hilo jina tu ambalo lilitoa nyumbani mpaka sasa hivi unalitumia?
Hapana, mimi kwa majina yangu naitwa Mwajei. Ila hilo jina la pisi ya brand kuna mtu tu alinipa hilo jina, sio mimi mwenyewe. Nilikuwa tu najiita Mwajei, lakini kuna rafiki yangu mmoja nilikutana naye mtandaoni tu. Akawa ananiita hilo jina, akaniambia hilo jina ukijipanga litakuwa vizuri na nini vitu kama hivyo. Mimi nikajiona nikaona kajina kenyewe kama kamekaa hivi kistaili fulani. Nikaona sio mbaya, twende nako hiyo.
Kwa hiyo ukaona tu uchukue hilo jina likawa la kwako kabisa, Pisi ya Brand.
Yeah.
Yes, kama mnavyomsikia bwana, kuna mtu tu alimpa hilo jina, hatujui kama ni mtu gani au labda ni kijana fulani au labda ni aje. Sasa hivyo hayo atakuwa ya kwake, ataongezea. Ya, tungekuwa na mengi ya kuulizia huko kwa sababu tuna mengi ya kuzungumza naye. So hivyo tuanze kupiga mada moja moja baada nyingine. Vipi kwanza kuhusiana na nyumbani camp ulikokuwa, unaonaje sanaa ya kule na huku?
Sanaa ya kule na huku viko tofauti sana, tena sana sana. Ya, mimi kivyangu naona viko tofauti. Sio kama nilivyozoea. Yaani sijazoea kabisa hivi.
Na utofauti labda uko wapi, upo sehemu gani?
Unajua huku ni kwanza mimi nimeshangaa sana kufika huku. Vitu viko hivi kumepoa. Kambini hakuna vyombo vya like kamera, vitu vingi hivi, yani ni shida sana kuvipata kule. Lakini huku vinapatikana kwa bei rahisi tuseme, na kuna hela huku lakini hakuna kazi. Yaani watu walikuja tu walivyojua Chicken Tyson, hakuna kitu kingine anajua.
Kwa hiyo unasema kuwa watu wanabania vipaji au labda ni aje?
Ya, naweza nikasema hivyo, yani watu hawajitumi kufanya kazi zingine tofauti na hizo za kuku. Kambini kulikuwa kuna kamera za shida, lakini kazi zinafanyika kweli. Hapo ukienda huku unakuta watu wapo location, lakini huku tofauti na mtu kujirekodi kwenye simu yake, mambo ya kamera sijui nini, ni music tu ndo naona zimetoka kidogo huku, lakini kwenye movie hakuna kitu.
Sasa labda ikitokea labda kuna kuja kundi fulani na kuja kuchukua, nasema da, kwa kuwa una kipaji na unafanya vizuri, tunataka tufanye kazi, wewe kama wewe unasemaje labda?
Mimi kwanza nitafurahi sana tena sana tu kwa sababu ni kazi yangu, maana hapa naona kama vile nimebanwa sana. Nitafurahi, lakini kundi kwanza yenyewe iwe inajielewa. Yeah.
Na vipi labda jinsi ulivyotoka kule nyumbani Afrika mpaka ufike hapa, hujawahi labda kutumia hata text au message kusema kuwa msanii fulani uko hapo, tunataka nini company yako kuhusiana na kucheza sini fulani au sehemu fulani kama hivyo?
Kuna mtu Nilikuwa zangu TikTok, vitu kama hivyo sijawahi. Ila kuna mtu nilimkuta live TikTok. Akawa tukawa tunaanza kuchati kwa TikTok, tukaenda Instagram, tukachati, akaniambia nipe namba nini. Akaniambia yeye ni director, anapenda sana kuigiza, so anapenda na mimi niwe mwigizaji wake nini. Alinitumia tu ka clip kidogo nione sijui kazi yake, lakini japokuwa bwana napenda kazi, siwezi nikafanya vile.
Kwa ni kazi gani labda?
Ni uigizaji pia, lakini mimi mambo ya yani kazi yake naona kama iko down sana. Siwezi nikafanya kazi kama zile
Kwa kazi yake ni ndogo
sana, japokuwa nimetoka huko, lakini yani haziendani na kazi ambazo mimi nimezizoea za director wangu na yeye ni vitu viwili tofauti. So siwezi nikafanya hivyo, ni kujisumbua tu.
Au wewe labda ulizoea zile kazi za asili asili nini, mnaenda huku mnafanya kama hivyo?
Hapana. Mimi napenda director awe ana director kuwa serious na kazi. Yani naweza nikasema kwa kifupi hayuko serious na kazi yake. So napenda mtu awe serious na kazi.
Yeah. Kwa akija mtu ambaye yuko serious na kazi, mnafanya kazi kama kawaida.
Ndio.
Yes, bana, madirector ambao mnapatikana hapa kwetu. Huyu ni moja kati ya wasanii ambao ni wazuri sana, wanafanya kazi vizuri kwa maana ashafanya kazi na watu wengi sana. Labda ungewatajia madirector ambao wako hapa, labda wakikusikia waseme da, kumbe ashafanya kazi nyingi. Ungewatajia labda ulifanya kazi na fulani na fulani na fulani, wale watu ambao kidogo uliona labda ulifanya nao kazi na kazi zikaenda vizuri kama kawaida.
Mimi kambini na director wangu Kilozo. Kwenye uigizaji wa kambini kabisa anajulikana. Yaani yeye naweza nikasema ni director number 1 wa maigizo. Ndo alikuwa director wangu mimi na ndo alinikuza kwenye uigizaji. Kazi zake nilikuwa nazifanya. Location nini tunaenda. So mkimuuliza, hata mkimuuliza yeye mwenyewe atawaambia.
Oh.
Ndio.
Ni vipi labda ulifanya na msanii gani ambaye kidogo unaona huyu msanii sasa hivi anaonekana nini kama hivyo?
Mimi nilifanya na tuseme msanii ambaye nilicheza naye movie, mnaweza mkasema Wabembe Wakongomani, mnaweza mkamjua ni wa kizazi kipya.
Oh, Jackson.
Yeah, ndio, na director wangu mwenyewe Elocho.
Naye pia ulifanya naye kazi?
Ndio.
Yes, bana, kama mnavyomuona pisi ya brandi inakwenda kukwambia ukweli kabisa, ilifanya kazi na alifanya kazi nzuri sana pamoja na director wake Elocho na pamoja na wa kizazi kipya. Ya kama mnavyomjua ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana upande wetu wa Kikongomani, ni wasanii wakubwa wanafanya vizuri pamoja na Elocho ya pia wako vizuri kabisa kama kawaida. Ya tunazungumzia sasa upande huu wa huku kwetu Marekani. Ni vipi labda huku kwetu Marekani, wewe kama wewe, ni upande labda wa kusema kama kuna watu wanakuhitaji na wanahitaji kwa kama walivyosema eti labda ulifanya kazi na mtu fulani na mtu fulani, kwa wanahitaji labda mfanye kazi kama kawaida, yani ni kiasi gani labda cha pesa unaweza ukahitaji ili mfanye kazi, au labda unaweza ukaenda tu haina shida tufanye kwanza hivyo hivyo bure?
Hamna kitu cha bure. Ina depend na kazi yenyewe. Unajua hata kambini nako pia nilikuwa ninafanya hivyo hivyo. Unaweza ukapewa sini fulani, yani ni kupatana kama ni sini moja tunapiga sini moja. Siwezi nikapewa hela nyingi vile sana. Sini moja tunapiga kwa hizi hela. Sini mbili hizi hela ndio tunapatana hivyo. Alafu tunaangalia hizo zitakuwa ni sini ngapi ambazo mimi nitakuchezea kwenye movie yako. Yeah.
Yes, tunachana na huko, tunataka kuzungumzia kuhusiana na vitu ambavyo vina trend kwa sasa hivi. Kuna mada fulani ambayo ina trend kwa sasa hivi kuwa twalo njama shimbola bino sasa twaboola. Kama umeshaisikia sijui labda.
Hiyo ni nyimbo sasa, mada kivipi?
Yes, tunazungumzia kuhusiana na anaitwa Sila. Anaitwa Mzee Sila. Ana jina lake lingine hivi OG Mabrandi. Bwana shie OG Mabrandi ndo majina yake. Sasa upande wako wewe, sijui kama ushasikia hizo tetesi kuhusiana na yeye alivyokuzungumzia kwa sasa hivi.
Kama nimevisikia sikia hivi. Kama nimevisikia sikia, lakini sio kusikia sana. Yeah, naweza nikasema hivyo.
Yeah, kwa sababu alizungumzia sana kuhusiana na jinsi gani mlivyokomaa mpaka sasa hivi, mlikuwa hivi, mlikuwa hivi. Yeah, alivyoongea hivyo, sijui kama wewe hicho kitu ulikichukuliaje, ama ni kweli au labda ni aje.
Sijaelewa aliongelea nini kwa mfano?
Yeye kwa gisi alivyoongea akasema kuwa mliwahi kuwa kwenye mahusiano nina moja mbili tatu depuis la toka labda mlivyokuwa wadogo mpaka sasa hivi mliwahi kuwa kwenye mahusiano, lakini sasa hivi kidogo kama unajichanganya hivi. Sasa wewe upande wako sijui labda hilo swala labda ni la kweli au labda ni aje?
Naweza nikasema kwanza, mimi ya mambo yako kwenye mahusiano kama sielewi kabisa, kwa sababu hao alikuwa anamzungumzia mwingine sio mimi.
Amna, alizungumzia kabisa kwako wewe. Unaona? Na rafiki yake Side Maunyama akawa amethibitisha hicho kitu, akasema ni kweli sijui moja mbili tatu. Sasa sijui kwako upande wako kabisa, sijui unaweza ukatuambiaje, maana yeye alizungumzia vile tukajua kuwa inawezekana.
Hapana, sio kweli. Mimi sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Yeye namchukulia kama vile kakaangu. Labda yeye kivyake, lakini mimi hapana, namchukulia kama kakaangu. Na hicho sijui mashimbola sijui nini, hapana. Huyu ni mtu ambaye kweli tulikomaa naye tukiwa watoto mpaka hivi. Ila kwenye mambo ya mahusiano sijawahi kufikiria hicho kitu na hakijawahi kutokea kabisa, yani labda, lakini sidhani, mimi sijui hivyo.
Kwa labda una kitu gani labda cha kumwambia yeye Side jinsi alivyoongea hivyo? Kitu gani cha kumwambia yeye Side kama Side na mwenzake Sila? Like, zaidi sana Sila ndo aliongea, ujue. Sila ndo alikuwa kabisa eti ni mimi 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 Twalo wa Njama. Akaimba na wimbo akasema da hatari.
Mimi naweza nikamwambia kitu kakaangu, sijui ni haya, maana ni kakaangu. Japokuwa sijazaliwa naye tumbo moja, lakini mimi sio vizuri. Mimi sipendi kuharibiwa jina, maana ni kuharibiwa jina. Kuna mtu anafikiria yule sijui ni girlfriend wake na Shila. Mimi sipendi. Sipendi kabisa, na sijawahi kufikiria kama naweza nikawa naye yeye kwenye mahusiano, maana namchukulia kama kakaangu. Hivyo vitu mimi sijaviwaza kabisa.
Kwa hiyo anakuchafulia jina ya brand, anaichafua yani.
Sana.
Yes, bana Sila. Ojima brand, bwana she. Bana wewe unaambiwa hapa. Ya anayekwambia nafikiri unamuona, anakwambia bana hicho kitu sio kitu kizuri, upande wake hajafurahia, na wewe ni kaka kabisa yani, japokuwa hamjazaliwa tumbo moja, lakini wewe ni kaka kabisa yani. Yes. Kuna mada fulani hivi ambayo tunaisikia, na sio kwamba tu tunaisikia, ni vitu ambavyo pia wewe mwenyewe tunaona una posti posti, unakaa una posti tu na posti tu na posti tu, yaani kama mnabishana bishana wewe na Sila hivi mtandaoni. Sasa tunashindwa kuelewa. Tuambie kwanza kuhusiana na hicho kitu.
Kubishana nini? Mimi sijaelewa hapo.
Si mimi nazidi kuona posti zenu kipindi tu Sila alivyoongea vile kidogo, naona kama unakaa una posti oh ni na nini moja mbili tatu, Sila naye anakujibu.
Amna, mimi sijawahi kumpostia mtu. Yaani kama umejihisi labda ni wewe, lakini mimi kivyangu najipostia mwenyewe tu. Sijawahi kumpostia mtu. Kweli?
Kwa hiyo kwa zile posti zote unataka kutuambia kuwa hujawahi kufikiria labda kuposti kuhusu Sila nini kama hivyo?
Hamna, mimi sina hivyo vitu. Sio vitu vyangu. Mambo ya kupostiana postiana vijembe, a a. Hapana.
Okay, sisi tunataka kujua upande wa bendi yenu ambao mlikuwa nayo, kwa maana nifanya exclusive interview pamoja na Wasijo, akasema kuwa ile ilikuwa ni kitu cha bendi, yani ilikuwa ni kundi nzima ambao mlifanya vile. E bwana, nashukuru ule wimbo ni wimbo ambao ulitrendi sana, so tunataka kujua wewe upande wako na uzungumziaje, maana Wasijo alisema kuwa ile ni wimbo wa kundi pia nikafanya exclusive interview pamoja na Side Maunyama akasema kuwa ule ulikuwa ni wimbo ambao alishirikishwa, but ya kujua ni wimbo wa kundi au labda ni wimbo wa nani. Nikafanya exclusive interview pia pamoja na Andrew. Yes, mwalimu Andrew, mwalimu ule ni mwalimu wa hapa kwetu Georgia kote. So nilifanya naye exclusive interview Akasema kuwa ule ni wimbo wake. Yaani yeye peke yake ndo alikaa chini akauandaa, then akawashirikisha nyinyi wote sasa kama vile kundi, akaiweka kama vile kundi, kama vile band. Sasa wewe upande wako hicho kitu labda unakizungumziaje?
Hapo mimi hivyo mabishano kwanza sijaielewa kwa sababu mimi aliyeniita kwenye hiyo nyimbo mimi sijaenda mwenyewe. Aliyeniita kwenye huo wimbo ni Andrew mwenyewe. Alinipigia simu akaniambia kuna wimbo naandaa kushukuru Mungu Happy New Year. Nikamwambia okay. Nikamwambia niendelee na kivoko changu hapo nipige nini. Sasa siku anakuja kunichukua tena kwenye mazoezi nikakuta na kina Side, kina nani. Wote nikakuta pale. Sasa mimi sikujua wimbo ulikuwa wa nani, ila mimi akili zangu zinipeleka director wa nyimbo nini kila kitu ni Andrew, na ndio ilivyokuwa. Sasa hapo sijaelewa vizuri kama walishirikiana kama inbox kuandaa huo wimbo, lakini mimi niliona mwalimu nani ni Andrew. Yeah.
Kwa upande wako kabisa wewe unaona mwalimu Andrew ndo amefanya hicho kitu. Yaani upande wa Wasijo hamna kitu yani.
I don't know, lakini ninachojua mimi Andrew ndo alikuwa msimamizi wa kila kitu.
Kwa ndo alikuwa director au ni aje?
Yeah, yeye ndo alikuwa director wa kundi, naweza nikasema hivyo. Yeye kwa sababu kutafuta kamera, kutafuta shooter, nini nini ni yeye. Yaani niseme yeye ndo alikuwa nini kiongozi wa kundi. Sasa na yeye ndo aliita hilo kundi, yaani tuseme ni yeye tu.
Maana nasikia mpaka mavazi amewanunulia kabisa, amewanunulia mavazi nyinyi wote kama pea mbili hivi, zingine hamjaonyesha.
Yeah, ni yeye ndo alinunua.
Sasa hichi kitu cha Wasijo kusema labda ni wimbo wa kundi ama labda kusema ni yani ni kundi tu kifupi, wewe hicho kitu unakichukuliaje ama unakiongeleaje kama?
Maybe, lakini mimi labda ni Wasijo alichukulia labda ni kundi ambao tutaendelea tukafanya zingine kazi, lakini hapana. Ilikuwa ni hiyo tu, tushukuru Mungu na akaita watu tufanye kazi, na baada ya hiyo wimbo tusambaratike, kila mtu endelee na mishe zake. Labda wasije walichukulia itakuwa ni kundi ya watu wote, lakini sio hivyo, tushasambaratika yani.
Oh. Nasikia kuwa ile kundi ambao mlikuwa emo kuna tetesi tetesi na kuna vurugu vurugu mle ndani ambao zinaendelea kuhusiana na oh, mimi nilipiga na nguo hii lakini sijaonekana na hii nguo, sijui moja mbili tatu. Wewe hicho kitu labda unatuambiaje, ni kweli au labda ni aje?
Unajua watu ambao hawajawahi kuonekana kwenye kamera za kushuti nyimbo labda nini vitu kama hivyo, unajua ni kawaida wasemeseme hivyo, waropoke ropoke. Yeah. Mimi ni mwigizaji, najua shida za kwenda kushuti zinakuwaje. Mbona huo wimbo mimi sio wangu wa kwanza kushuti. Ni lazima director yule ambaye ana rekodi akishaenda kutengeneza kule, sio kila kitu ambacho ulifanya wewe ndio kitaonekana. Lazima wakate. Sasa kama kajisahau kakata, wewe elewa, nivumilie, ni kazi. Na yeye naye anafanya kazi. Sasa wale ambao vichwa vyao bado nini, yani lazima afanye hivyo, apige kelele, sijafanya yani kitu changu hakionekana nini na nini. Wewe elewa, wewe ushawahi kushuti movie, ushawahi kushuti muziki, haujawahi, tulia sasa. Vitu gani?
Yeah, Side alidai kuwa wali change sauti yake. Aliimba ile sehemu ambayo aliimba, wali change sauti wakaweka sauti ya mtu mwingine. Side kama Side akasema mimi wamenifanyia makosa mpaka nani mwalimu wangu Andrew bana, mimi mwenyewe hatuelewani naye sasa hivi ni kesi, yani sasa hivi wanavutana vutana. So wewe upande wako kama wewe mlikuwa wote studio, unasemaje kwanza kuhusiana na hicho kitu?
Eli, nimecheka jamani, ila mimi nimwambie tu mdada Side. Shida nini? Unajua sawa tuliingiza sauti si yote, na Side naweza nikasema tu mimi labda Andrew hataki kumwambia ukweli shida nini. Subiri mimi nimwambie kitu ambacho alikuwa hajakijua.
Kwa hiyo inaonekana kuna siri nzito hapo.
Mimi yani Andrew anashindwa kumwambia ukweli shida ilikuwa ni nini mpaka sauti ichenjiwe.
Ndio.
Mimi sipendi kufichana fichana vitu.
Au si mnafiki?
Yeah. Shida ilikuwa nini? Side aliingiza sauti ndio, ila unajua sio watu wote ndio watakwambia unaimba vibaya. Na uko studio. Hebu sasa sikia. Yeah.
Sio kama namponda, aliimba yani alijitahidi, lakini wimbo unajua ulienda wimbo ulitumwa Afrika.
Yeah.
Producer, naweza kusema producer edit kule Afrika. Hata si tuko Marekani, producer yuko Afrika, tutamuelewesha kama wimbo huko kuimba vizuri, producer kule Afrika hataona hivyo. So producer Afrika yeye aliona sauti ya Side kama inakera akaichapa ya kwake. Kwa hiyo ndo mambo yalienda hivyo. Ila sasa hapo ndo anashindwa kuelewana. Sisi tulikuja kutumiwa nyimbo tayari vitu vishachenjiwa. Tutafanyeje jamani? Sisi hatuna uwezo na sisi tena tuende kuingiza sauti zingine. Sasa Andrew akashindwa kumwambia ukweli kwamba uliimba hivi tofauti, kuna sauti ambazo zilikuwa zinaeleweka kwenye vocal yako. Kwa hiyo kitu ikaona kichenjiwe. Sasa Andrew anashindwa kumwambia kitu aelewe. Side naye anashindwa kuelewa. Sasa vitu gani? Ya hivyo ndio ilitokea yani.
Kwa hiyo yule DJ ambaye alikuwa anaenda kumix kule Afrika ndo aliona yeye aweke achape ya kwake kwa kuwa Side hawezi yani.
Naweza nikasema hivyo, ya kwa sababu shida ilikuwa ni hivyo. Kwa sababu sauti zote ni kama zilienda vizuri. Sasa ya kwake ni kama vile kama tunatoka hivi yani hatujakaa.
Kwake Karong.
Akaona aiweke hivyo hivyo, unajua ni hela na yeye analipwa, lazima tu aiendeshe.
Yeah.
Sasa Side akakuja kuona hii sauti sio yake.
Eh bana Side. Side wewe unaambiwa ukweli sasa, ukweli ndio huu hapa. Huu hapa ni pisi ya brandi apindi, yani ananyoka. Sio kama Andrew. Andrew alikupindisha hivi akaa na kudanganya danganya ni ya kwako. Eh bana, sauti sio ya kwako ndugu yangu. Ndo kama kile kipengele cha Uber. Side. Eh bana, hii sauti sio ya kwako. Kwa hiyo usitaki kujiingiza tu matatizo bure, uanze kusema oh, 1 2 3, hamna. Sauti yenyewe hapa sio ya kwako. Kwa hiyo ni kama tumekupiga hivi na kitu kizito. Au sio?
Sio hivyo, wewe ni kama vile unasema vibaya. Unajua sisi hatujafanya chochote. Sisi tumekuja tu kupewa mziki ndo huo hapo, fanyeni kazi. Sasa Andrew bwana hapendi kuwakwaza watu. Yeye alikuwa anataka tu amueleweshe Side. Sasa Side naye akaona vile labda sijui Andrew ndo producer mwenyewe, maana Andrew naye alitumiwa tu muziki wako hapo nishatimiza. Sasa kusikia sauti ya Side kama sio yenyewe. Unajua ukimpigia yeye sasa kumpigia director Africa, anaambia mimi sijui, mimi niliona sauti haiendi vizuri, so mimi nishaweka vya kwangu ndo hivyo, ila nyimbo siko sawa. Iko sawa. Okay, chukua muziki wako, mimi sina shida nyingine. Sasa tutafanyeje? Sisi hatujui chochote, ila tukaambiwa hiyo ndio ilikuwa shida. Sasa kwa nini anamficha jamani?
Kwa hiyo Andrew amefanya vibaya lakini kuficha.
Sio vibaya. Unajua lazima tu amfiche, ila sijisikii vibaya, sijioni kama na yeye hajui kuimba wala nini, ila
Eh bana Side, wewe umewekwa wazi. Sauti sio ya kwako ndugu yangu.
sio hivyo.
Sauti sio ya kwako Side. Side Maunyama. Ya, ila Side ninavyomjua Side hapa, sikia hivi atakiwasha Maunyama yule jamaa yule.
Yaani hapo ningekuwa na jina, ningekuwa hata na namba za huyo director ningempatia Side namba yake, kwa sababu kamfanyia vitu vya ajabu kweli. Kwa sababu sisi hatuna shida. Sisi hatujui shida ilikuwa nini. Ila tulishangaa tu wimbo ushachenjiwa. Ya, ndio hivyo.
Na kitu gani labda ambacho kilipelekea Andrew mpaka akafikia kuficha ule huo ukweli, akaona tu labda amfiche fiche iwe kama hivyo?
Unajua yule ni kama vile baba wa ile kundi. Unaona? Aliona asiseme vile, aseme ukweli kwa sababu Side anaweza kujisikia vibaya. Kwa nini sio director aliamua kufanya hivyo? Nini na nini, labda anaweza kujisikia vibaya. Sasa ndo akaona tu ampe moyo bwana, ni sauti yako tulifanyia remix nini? Hamnaga remix ya kutoa sauti ya mtu weke nyingine. Sasa ile remix gani? Kwa hiyo tuliona tu asijisikii vibaya, tusiongeongee sana. Ila Side naye shida ni hakuelewa. Hakutaka kumuelewa kabisa. Andrew aliona Andrew ndo producer akatoa ile sauti kakaa nyingine. Lakini si vitu vilitoka huko Afrika ndo tunakuja kukabidhiwa. Andrew na yeye pia ajui. Alitaka kujitetea nini, basi tuanzie hiyo sauti ni kutumia nyingine, eti mimi nishatengeneza wimbo sitaki tena kuanzia mwanzo. Kwa hiyo nyichukueni huo wimbo, huyo jamaa aimbe tu hapo, hakuna ambaye anajua sauti yake. Kwa hiyo shida sio ya Andrew, Andrew alifanya tu vizuri kiutu uzima, kihekima, lakini Side anashindwa kuelewa kitu hapo. Sio kosa la Andrew hata kidogo.
Kwa hiyo wewe kama wewe, kwanza upande wako unaonaje labda? Na ulionaje Side anaweza kuimba au labda ni aje upande wako wewe kama wewe?
Mimi Anaweza.
Kwenye uimbaji Side yuko vizuri. Naona kama shingo kabisa unaipeleka pembeni hapo kuna kitu.
Sasa mimi hasa angekuwa anajua kuimba angetoa sauti yake.
Kwa hiyo
ila anaweza mwanangu.
Wewe kamilisha tu. Wewe unasema hivi angekuwa anajua kuimba angetolewa sauti yake. Kwa hiyo
Side anaweza. Side anaweza kuimba, anaweza, ila tu madirector wa Afrika nao wana vitu vingi, hawapendi sauti zipinde pinde, labda tu ndio hivyo. Anaweza lakini.
Wewe unamtetea anaweza ama labda unaogopa chambo tu?
Chambo gani? Sasa mimi naogopa nini? Na ndio maana nimeamua kumwambia ukweli, uwezi basi.
Side. Side hauwezi ndugu yangu. Yeah. Yeah. Bana, hii story bana inanifurahisha sana. Moja kati ya story ambayo ilipitika hapa kwetu Georgia, yani kulionekana mtafaruko mkubwa sana ya kuhusiana na hicho kitu. Ya. Ila labda ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia Side ili siku nyingine afaulu kwa hichi kitu ambacho kilitokea hapa?
Mimi siwezi nikamwambia faulu kitu chochote. Ila tu mtu unatakiwa uelewe. Usiwe una panic vitu unaenda kusema sema kwenye social media kuwachamba watu ovyo nini na nini. Tulia. Sisi wenyewe hiyo muziki tumepewa tu, tumekabidhiwa, tumetaka kutetea lakini vitu vimeenda havijaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo Andrew kaka wa watu yule hana shida. Ila tu unashangaa alivyomsema hapo kwenye social media nini, sio vizuri. Kama wewe huwezi kitu, huwezi. Kwa nini sauti ya mtu mwingine haijatolewa mpaka ya kwako? Kwa sababu kuna vitu vingine umefanya havikwenda vizuri, kwa hiyo ndio maana iliona kutolewa uwekewe sauti nyingine. Ndio hivyo tu.
Yeah, Side kama ulitolewa sauti ni kwa sababu hauwezi ndugu yako. Hauwezi ndio maana ukatolewa sauti. Yes. Tunataka tujue kwanza. Tunataka tuambie kwanza kitu kimoja. Maana tunaona Side ni mmoja kati ya watu ambao ni famous sana, afu wanaenda sana. Wewe upande wako labda unamzungumziaje Side?
Wanaenda wapi?
Tunaona tu Side mambo yake nini, mambo yake kila kitu iko sawa, ni yuko vizuri yani anasoma lakini mambo yako fresh kabisa.
Sasa hapo ndo sijaelewa. Viko fresh kama vipi?
Unajua mtu anaenda sana afu ni mtu ambaye anasikika sehemu zote kama alivyosema Kentucky, Indianapolis, wapi huko na huko. Wewe kama wewe brandi mwenzake unasemaje?
Sasa nasikika kwa nini? Yani kwa kitu gani kinasababisha yeye asikike?
Unajua mambo ya mademu, anakuambia yeye ni mtu wa mademu kabisa na ana mademu wengi. Leo ana change, kesho ana change kama hivyo.
Ni kama mimi huko kusikika kwake sikujui. Yeah, maana kusikika kwake huko mimi sikujui. Labda yeye mwenyewe ndo anajua anasikika, anajisikia mwenyewe. Mimi jamani mtanisamea. Siwezi nikasema sema tu, ila kwa kusema kwamba mademu vijana wengi wanafikiri kuwa na mademu ndio kusikika. Sio kusikika, ni kujichafua. Sasa mademu atampeleka wapi?
Swaga?
Swaga za nini? Anapata swaga aende wapi? Mademu sio kusikika, ni kujichafua tu mwenyewe. Asifikiri anajipa brand. Brand sio za mademu wala sio za wanaume. Hamna kitu, asituchanganye. Sasa mademu yana yeah.
Kwa anajichafua tu.
Niweza nikasema hizo brand ambazo anajipatia yeye, naweza nikasema za uongo, anajichafua kakaangu.
Ila kwa Side ninavyomjua nafikiria hata kwako tayari.
Mimi nimwambie tu kitu yule kakaangu, maana yule ni kama kakaangu ya. Mimi yani asifikiri kwamba eti sijui anajisemesha mimi na mademu wengi nini ndo anajipasha brand. Hamna brand kama hizo. Na yeye kama ni brand, yeye brand atulie. Watu wenye brand zao hawaongei huko. Wamekaa kimya. Sasa yeye anaongea kama kivipi? Yeye kwa brand gani? Kipi yani aniambie kitu ambacho kinamtoa yeye na brand hizo. Mademu.
Niambie kwanza kuhusiana na, unajua Side ninavyomjua najua atakuwa tayari.
Kufanya nini?
Kashatia brand kwa brand.
Brand kwa brand vipi?
Si brand pisi ya brand.
Sijaelewa.
Labda mshawahi kuwa kwenye mahusiano kama hivyo.
We. Hicho kitu hakijawahi kutokea na hakitotokeaga, yani niseme.
Side maunyama kweli, Side maunyama.
Unajua bwana Marekani anabadilisha watu. Hiyo unyama wake mimi siuoni. Kwa unyama gani?
Ninavyomuona Side bana, ni Side yuko vizuri ujue. Side yuko vizuri, ni famous sana, anajulikana na watu wengi sana.
Wewe unamtetea wewe.
Amna, mimi Side yuko vizuri. Side ukija kuangalia hata Instagram yake, Facebook, TikTok, Side yuko vizuri. Yuko vizuri kabisa.
Hey. Kwanza Instagram yake ni ya zamani sana sana, anaipromotigi sana mpaka imetoboa. Ishapromotiwa hiyo kila siku. Sasa itakusema yani yeye anaipromote sana, yani ni lazima uview, ulike, ufollow.
Ila nasikia ameibiwa Instagram au wewe ndio umemuiba?
Mimi kuna vitu najichanganya. Mimi siwezi nikaribu muda wangu kumfikiria fikiria, kuwazawaza vitu vyake, kubrand nini, Side nini. Huyo mimi namjua huyo.
Inaonekana mnajuana sana Side.
Amna, huyo ni kama kakaangu, namchukulia kama kakaangu. Tumetoka naye kambini huko. Tumesonta wote, tumesoma pamoja. Sasa hizo brand
Tunataka tujue wewe kama vile pisi ya brandi na una brandi zako. Tunataka tujue kwa namna moja ama nyingine unaweza kufanya kazi ya mziki wa kwaya wewe kama wewe na ukajimanage kwenye hiyo kazi yako, au labda mpaka usindikizwe au upelekwe na watu wengine.
Naweza, lakini sema tu bado vitu havijakaa sawa. Si unajua mimi bado nasoma. Kujimanage mpaka hela. Mimi bado nasoma, hizo hela nitazitoa wapi? Lakini naweza nikafanya kazi yangu bila mtu yoyote kunisaidia. Naweza.
Kwa hiyo labda akitokea kijana mmoja amazing kama mimi hapa nakwambia, "Bana, mimi nitakumanage, nitakufungulia account ambao nitasupport hiyo account ili ufanye kazi ya Mungu, ufanye vizuri." Unaweza kwa kutunga mziki wewe kama unaweza kutunga mziki na ukaweka mziki ukawa sawa na ukawa unafanya kazi.
Yeah, kwa sababu mimi kuimba sijaanza leo. Sema tu sijawahi kutunga nyimbo, lakini najiamini naweza kutunga wimbo wangu mimi mwenyewe na ukaenda.
Hivi ni kweli kabisa? Alafu unaimba sauti gani? Labda sauti gani ambayo unaimba kabisa unasimamia kwenye hiyo sauti?
Mimi naimba sauti zote, lakini nasimamiaga sauti ya tatu. Ya ndo naiweza.
Labda unaweza ukawapatia tu watazamaji ambao wanakuangalia, unaweza ukawapatia hata vocal moja tu ambao kila mtu akisikia anasema da, huyu anajua kuimba. Kwa wimbo wote ule ambao unaujua tu wa msanii yote ule ambaye anafanya kazi ya Mungu, hizi nyimbo za kwaya, ma gospel gospel kama hivyo.
Naweza, lakini wana sauti yenyewe hii kama mafua nini, lakini nitaimba tu kidogo.
Ya, waoneshe basi watu wajue kuwa unaweza, unafanya kazi ambayo inaeleweka, kazi nzuri, si unajua tena.
Kanyimbo hapa kaharaka nini? Misiteketei, siangamii, sigarikishwi, uko na mimi, upimwi kwa siku, upimwi kwa miaka, unatafsiri majira, uzuri wina muda, umejawa na nguvu, ndiyo maana nakuita Baba. Basi bwana.
Ebane. Ya pisi ya brandi na ana sauti nzuri kama mnavyoona, kama anamtoa nyoka. Ya kama hivyo, yani ana sauti nzuri kabisa, yani ambayo iko vizuri. Ya ebane, ni pisi ya brandi lakini inafanya vizuri kwenye kuimba nyimbo za Mungu, lakini sio kwenye nyimbo za kidunia, hamna. Ila ni pisi ya brandi, ina brandi zake kabisa kama unavyoiona hapo nini, iko vizuri. Vipi, labda unaweza ukatuambiaje kuhusu shame nini? Hai, bofu bofu.
Wewe wewe.
Tunazamia kwenyewe mada chapchapu kwa sababu unajua wewe ni Mkristo afu unajua kuimba, ni labda kuna mtu ambaye atapenda kudake nini.
Achana hivyo, achana na hayo, tuendelee na mambo mengine.
Tuambie tu kidogo tu watu wasikie wajue, kama ni hivyo ngoja tusimamie hapo, wala tutamuuliza hata maswali mawili matatu machache. Ngoja tukalie tu hapo.
Hamna kitu, hamna kitu chochote.
Hamna kitu.
Hakuna.
Kwa unawaambiaje watu waje?
Bwana wewe. Hapana.
Neno moja basi kwa watu ili vijana waseme da, kumbe ndo hivyo. Kwa sauti hii ngoja niende.
Hakuna, achana na hayo mambo. Tuendelee na mada zingine.
Vijana kama mnavyosikia, hamna kitu, anakataa kabisa yani. Kwa hiyo anakusikia lakini
Nani? Tuendelee na mada zingine, tusiongelee hayo jamani. Tuachane nayo.
Kwa hiyo umeamua kumwaibisha kwa siku ya leo.
Nani? Shetani au?
Bofu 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 bofu. Shem shem.
Mimi nakwambia tuendelee na mada zingine.
Tuambie, ongea tu neno ambayo inaeleweka, maana anakusikia sasa hivi upo live anakusikia, kesho kesho yake mkaja angalia 1 2 3 mkaja kukorofishana bure tu. Hapo unaongea tu.
Nani? Nani?
Kwa hayupo ni.
Mimi nakwambia vitu siongelea hayo mambo. Unajua kuna dada mwingine wanatafuta tu tuongee kitu. Waseme tulikuwa tunatafutia hapo hapo. Lakini siwezi nikasema naye sina, tuachane nayo mambo. Yeah.
Kwa naona kama pigo za Valentine hizi au ni aje?
Amna Valentine tu. Ah, ilikuwa jana. Okay. Nimevaa tu mwenyewe, nimejikuta tu nimezama kwenye hizi rangi.
Wewe unatuambiaje kwanza kuhusu Valentine yako ilipitaje wewe kama wewe?
Ah, mimi kivyangu Valentine haikupita vizuri. Yeah, kwa sababu nimepata msiba juzi na jana Valentine, so sijafurahia sana kivile.
Msiba upi labda na ulitokea wapi?
Umetokea Arizona, shangazi yangu Mungu kampenda kamchukua. So Valentine kwangu ni kama ni siku tu.
Kwa kuna msiba Arizona ndio maana wewe ukaona huwezi uka enjoy zako Valentine.
Ndio.
Na vipi labda mshikaji alisemaje kusikia kitu kama hicho?
Nani?
Kwa maana nafikiri mtakuwa mlikuwa mshajiandaa sana.
Huyu mtangazaji anitafuta. Hamna kitu, hakuna chochote.
Hamna, mpaka ninavyoona pigo hizi nini unakuja kuwakilisha tu kwa ni Valentine japokuwa sikuonekana lakini ndio hivyo tu.
Jamani, hizi nguo mimi sijui nimezivalia nini. Yaani nimejikuta tu nimevaa. Yaani unajua nilikuwa nyumbani kwetu. Naamka asubuhi tu najikuta nachukua nguo, kumbe niko hivi. Sasa mimi sijui za Valentine, za Valentine zenyewe.
Au alikwambia bana wewe tupia tu hizo nguo hata kama tupia tu hivyo hivyo.
Hakuna kitu, hakuna kitu chochote.
Kwa hiyo hujatupia kwa ruksa yake.
Sasa unamsema nani kwanza hapa? Si hapa mimi naongea na wewe, unaenda kumsema nani tena?
Ah, si bofu.
Hakuna, hayupo kwanza.
Kauli hiyo ujue. Anakusikia.
Tuachane na hayo.
Ah, ongea tu kweli, ongea tu kweli. Ujue anakusikia sasa hivi. Umeongea kauli moja hapa tumeisikia sasa hivi imeenda hiyo.
Ah, yaani wewe umbea utakuwa.
Imeenda.
Jamani. Mimi hizi nguo tu nimezivaa. Hakuna cha Valentine wala nini. Kwanza jana yenyewe sikujua kama ndio Valentine. Nilikuja kukurupuka, kumbe leo Valentine. Sasa mimi sio. Tuachane na hayo, nishakwambia ukweli.
Nataka unipe simu yako nipigie namba yoyote ile tu ambayo iko humo ndani. Nisikie wewe kama wewe utaanza kuongeaje. Labda naweza nikajikuta nabahatisha yenyewe, maana wewe unajikana hapo. Nakuja kuibahatisha humo ndani.
Sasa simu yangu ya nini tena? Umpigie nani? Mimi nakwambia tuachane na hayo. Kama yupo mtamuonaga, kama hayupo ndo hivyo tena.
Kwa hiyo inamaanisha yupo, ndo maana kidogo kama mashaka.
Sio mashaka, mimi sisikii mashaka kwa chochote. Kama hayupo. Yaani ni kitu ambacho kiko wazi, ni kama mimba inaenda mbele, hairudi nyuma.
Si mimi nataka nijaribu tu. Tuone labda mwenyewe nitambahatisha, labda mtaongea naye neno gani ile ya kwanza.
Yaani unachukua simu yangu?
Yeah.
Sasa huu simu. Subiri kwanza.
Nipige tu namba moja.
Subiri.
Anaficha manamba. Anaficha namba.
So, sifichi namba naangalia.
Hiyo namba ya kwanza ndo naitaka.
Namba. Subiri bwana.
Okay.
Kuna kitu hapa na seti, unajua nilikuwa na kuna vitu kama sijaelewa.
Okay, haina shida. Wewe seti tu haina noma.
Yeah.
Kama anaficha namba hivi. Nimeona moyo.
Fiji. Ah. Mimi na mtachatile nani ona? WhatsApp yenyewe.
Okay, tuone basi. Hiyo namba moja tu ya kwanza hiyo.
Wapi?
Mimi nataka ile kauli ya kwanza tu ambayo wewe utaiongea basi. Mimi hamna hata kitu. Hamna kitu. Kauli ya kwanza tu ambayo
Simu yangu nachukua.
Haya, ngoja niangalie hapa. Nampigia kaka yako huyo. Unaona umemsave kaka.
Ni kaka unapigia kakangu.
Haya, bana, huyu ni pisi ya brand, ameamua kunipa simu yake.
Jamani.
Okay, waambie basi watu kitu. Ameamua kunipa simu yake nipigie kaka yake. Napigia namba ya kwanza inaandikwa kaka. So hii namba ya kaka tutajua ni nani. Yeye kama vile pisi ya brand. Yes, bana, kuna audio fulani humu, sijui ni play. Yeah.
Hapo uangalie.
Nisi play.
Usiplay.
Okay, ngoja tunaangalia hii namba ya kwanza afu tunaipigia.
Ni rafiki yangu.
Tujue huyu rafiki yake ataanza na kauli gani. Tusikie tu alo, ile alo. Kwa sababu kuna kuwaga alo fulani.
Ni mwanamke.
Bana, mwanamke anamsave kaka. Jamani.
Nifikiri hii namba ya kwanza.
Okay, tunapigia hii namba. Pop. Call hii hapa. Mbona kama unaogopa, kama unatishika hivi?
Siogopi, siogopi.
Hii hapa hii.
Halo.
Pisi ya brand.
Jamani, huyu hapa ni mwanamke.
Mmesikia sauti mazee? Waambie basi kitu.
Mwanamke.
Mwambie kitu huyo ambaye ulimpigia sasa hivi.
Au kwanza nimemsave kaka.
Mwambie sasa neno, mwambie tu neno kakako. Si kaka?
Uwe na maisha marefu.
Kweli? Kweli kabisa ni kaka anakutizama sasa hivi. Kesho kesho yake hapa.
Jamani, nitamsave nani mwingine? Ni kaka yangu. Sina ndio maana umesikia ameongea halo. Kwanza angesema tu dada wewe.
Naona umemkata sasa, hajamalizia umekata.
Amna, naona tu kaka yangu bwana ataanza kuongea ongea.
Kweli? Ataanza kuongea ongea.
Atapiga piga story nyingi sasa, hizo story akianza story zake
Bana, kwa yule ambaye ni muelewa hapo tayari kidogo ashana picha tu. Pisi ya brand. Mimi ningeshangaa pisi ya brand yani akose kuwa na yule kaka yake wa karibu. Yaani unajua watu wengine bana, tusichukulie eti tunaandikwa kaka kwenye nani, kwenye simu za wanawake tunachukulia ni kaka kweli. Hapa tunakaa kama tunapigana, tunadanganyana.
Unamwambia, yani wewe unamwambia watu nini? Huyu hapa ni kaka yangu. Au nimpigie hapo niongee naye kaka ndio muelewe kama ni kaka.
Mpigie basi. Ngoja tusikie, ngoja tuone anampigia. Anampigia kaka hapa.
Basi kama muelewe.
Anampigia kaka. Namba ya kwanza hiyo. Au ushatuma message wewe?
Ama sijatuma kitu.
Mpigie tu.
Subiri, kuna mtu bado ananipigia, nataka kate. Yaani wewe unaambia watu waelewe vibaya.
Kaka huyo, kaka anapigiwa
Ni kaka yangu sasa, sogeza kwanza mic.
Ongeza sauti. Ongeza sauti. Ongeza sauti watu wasikie.
Nitaongeza.
Hapa ndo kuna.
Halo kaka. Halo kaka. Halo kaka. Kaka.
Eh?
Sio jamani, sasa ingekuwa sio kaka angeitika.
Jamani, jamani, nafurahishwa na hichi kitendo.
Hamjaamini kama ni kaka mwenyewe.
Tumeamini.
Hamjaamini, au nipigie tena.
Eh bana, kama mnavyoona hapa pisi ya brand. Hawezi akakosa. Unajua kama mtu kama ni brand lazima awe na brand wake. Unaona? Ana kaka yake hapa kama mnavyoona. Eh bana, Ni mimi nimemsikia yule, huyo ni kaka yuko vizuri.
Hujamsikia.
Yaani kaka yuko vizuri. Ila kaka yuko vizuri kweli?
Ya kaka yangu namwamini.
Anakidhi mahitaji. Naona mpaka nywele ziko vizuri na amegharamia kaka.
Kakaangu huyu.
Amegharamia, uko vizuri kaka.
Wewe unawaaminisha watu kwamba huyu sio kakaangu yani.
Si mimi nawaaminisha watu kuwa amegharamia kaka yako yuko vizuri, amekuweka hata nywele zinakaa fresh kama hivi.
Mamangu akaninunulia, sio kaka.
Mama yako kweli kabisa. Da. Neno moja basi kwa kaka kwanza.
Sasa mbona hujaniambia kwa mama? Mpaka sema.
Anza kwa kaka kisha baadaye utaenda kwa mama.
Nimesema Mungu ampe maisha marefu kakaangu.
Mungu ampe maisha marefu.
Ndio.
Mama na family kiujumla.
Hivyo hivyo tunawapenda sana.
Unawapenda sana.
Yeah.
Yes, bana, hii hapa ni MT Tiger TV kama kawaida. Niko na pisi ya brand hapa, tunapiga mastori, sitomwacha salama. Yaani leo lazima ayaweke wazi kabisa. Nimempigia kaka yake hapa, amemsave kaka. Ila kabla ya yote kwanza alikuwa na save jina fulani hivi. Nilivyomwambia hivyo nikaona kama anabadilisha, kama ndio naona pigo la moyo pale kwenye kusave pale, nikaona kama moyo. Yaani kama sikuona vizuri, kama figisi, kama maini hivi.
Unataka kumchonganisha na watu.
Bana, eti nataka kumchonganisha na watu. Anapiga sister huku. Bana, huyu ni sister huyu. Anapiga sister. Tunakwenda kumaliza kipindi chetu kama hivi. Hatuna mambo mengi sana ya kuzungumzia kwa siku ya leo, lakini tukutane tena kwa wakati mwingine.